بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ثالثا، ضلال الرافضة في توحيد الأسماء والصفات، UPOTEVU WA MASHIA katika tauhidi ya majina ya Allah na sifa. وظلت الرافضة أيضا في توحيد الأسماء والصفات، na pia wakapotea mashia vile vile katika tauhid al-asma'i was-sifat. Faaqidatuna ahlu sunna wal jamaa fi rabbina tatakhallas fi al-iman, basi itikadi yetu sisi ahli sunna wal jamaa kwa Mola wetu inajifunga na kusafika katika iman, bikulli ma wasafa bihi nafsah, ina tatakhallas, inajihusisha kiukamilifu katika kumwamini Allah, bikulli ma wasafa bihi nafsahu, kwa kile ambacho Allah amejisifia mwenyewe nafsi yake, au wasafahu bihi rasuluhu, au alichosifiwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, min ghairi takyifin, pasi na kumletea kaifa, min ghairi takyifi, pasi na kuleta kaifa, yani sifa hiyo ikoje, wala tamthil, wala kummithilisha Allah azza wa jalla, wa min ghairi tahrifin wala ta'til, na pasi na kukanusha au kupinga, ala haddi qawlihi ta'ala, kwenye ukomo wa kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, hal ta'lamu lahu samia, je, wamjua wa jina mwenye jina kama jina lake Allah azza wa jalla. Wa qawluhu ta'ala, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna yoyote mwenye kufanana naye. Kadhalika kauli yake Allah, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msimfanyie Allah azza wa jalla kuwa ana washirika ilhali nyinyi mnatambua. Na kauli yake Allah, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake yoyote, naye Allah ni msikivu tena mwenye kuona. Wa amma ar-rafidha faqad a'taw a'immatahum ba'd sifati al-khaliq, ama mashia wamewapa maimamu wao baadhi ya sifa za muumba, illa takun kullaha, ikiwa si zote, wamechukua sifa zote za Allah wakawapa maimamu wao. Wa min dhalika sifatu al-ilmi, na katika hiyo sifa ya ilmu. Fanahnu ahlu sunna na'taqid anna lillahi ilman, sisi ahli sunna tunaitakidi kwamba Allah anayo ilmu, yaliqu bijalalihi, ilmu yenye kuendana na utukufu wake, ilman lam yusbaq bijahl, elimu ambayo haikutanguliwa na ujinga, hakuwa labda Allah mwanzo hajui baadaye akajua, wala yatra alayhi nisyan, wala haizukiwi na kusahau, haitoingiwa na sahaulifu ilmu hiyo usahaulifu. Muhitun ilman muhitun bikulli shay'in, elimu ambayo imekizunguka kila kitu, bima kana wa bima huwa kainu al'an wa bima yakunu mustaqbalan, yale yaliyokuwa na yanayokuwa hivi sasa na yatakayokuwa mbele, wa bima lam yakun wa bima lan yakuna law kana kaifa yakun, na yale ambayo hayatakuwa lau kama yangekuwa ingekuwaje. Kama qala ta'ala mubayyinan ihatat ilmihi bikulli shay, kama alivyosema Allah akibainisha kuizunguka ilmu yake kila kitu. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika ya Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Kadhalika akasema katika aya suratu Talaq, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mpate kutambua kwamba Allah juu ya kila kitu ni mweza na Allah amekizungua kila kitu kwa ilmu. Waqala ta'ala alimul ghaibi washahadati alkabiru almutaal, mjuzi wa ghaib washahada, tena aliye mkubwa aliye na utukufu, almutaal aliye juu. Kwa hiyo alimul ghaib washahada, Allah mjuzi wa ghaib na mambo ambayo yako wazi. Kadhalika wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa Allah, na kwake yeye tu Allah kuna funguo za ghaib, hakuna anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Akataja aya nyingi shekhe.
Zenye kuthibitisha ilmu yake Allah azza wa jalla, ila ghairi dhalika min al-aya. Amma ar-rafidha faqad ja'alu lahu shurakaa fi ilmi al-ghaib, ama mashia wamemjalia yeye Allah kuwa na washirika katika ilmu al-ghaib, bal wa bil ilmi bikulli shay'in, bali wakamfanya hao washirika wana ilmu ya kila kitu. Fa fi bihari al-anwar al-Majlisi an Ja'far as-Sadiq alayhi salam annahu qala wallahi laqad u'tina ilma al-awwalin wal-akhirin. Anasema Ja'far as-Sadiq katika Bihari al-Anwar imekuja al-Majlisi, sisi tumepewa elimu ya kila kitu. Faqala lahu rajul, tumepewa ilmu, anasema wallahi laqad u'tina ilma al-awwalin wal-akhirin, so tumepewa ilmu ya wa mwanzo na wa mwisho. Faqala lahu rajul min ashabihi, akamwambia mtu mmoja, ju'ilta fidak, a'indakum ilmu al-ghaib, je mnayo ilmu ya ghaib? Faqala lahu wayhak, akamwambia yule wako, inni la a'lam ma fi aslabi rijal, mimi natambua yaliyomo katika migongo ya wanaume, wa arhami nisa, na matumbo ya kina mama. Wallah law aradtu an uhsi lakum kulla hasatin alaiha la akhbartukum, lau kama nitataka niwahesabie kila kijiwe kilichopo katika mgongo huu, kila mchanga uliopo katika mgongo huu wa ardhi, la akhbartukum, ningekuhabarisheni. Wa fi al-Kafi an Abdullah Bishri عن أبي عبد الله أنه قال إني لأعلم ما في السماوات وما في الأرض وأعلم ما في الجنة وأعلم ما في النار وأعلم ما كان وما يكون. Mimi ninatambua yaliyopo katika mbingu, yaliyopo katika mbingu na yaliyopo ardhini, na natambua yaliyopo katika pepo na natambua yaliyomo katika moto. Wa a'lamu ma kana wa ma yakun, na natambua ambayo yaliyokuwa na yanayokuwa. Qala, anasema thumma makatha hunaihatan, kisha akakaa muda mdogo. Faraa anna dhalika kabura ala man sami'ahu, akaona kwamba jambo hilo limekuwa kubwa kwa wale ambao wenye kulisikia. Faqala alimtu dhalika min kitabillah inna Allaha yaqul fi tibyanu kulli shay, asema mimi nimelitambua hilo kwenye kitabu cha Allah, kwa kuwa Allah anasema ndani yake kitabu hicho cha Qur'ani mna ubainifu wa kila kitu. Yani alipoona watu wanamshangaa kwa kauli yake hiyo, basi akasema maneno hayo, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan adh-dhalimina uluwan kabira. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Qultu fi hadha an-nass tahrif lil-aya, katika haya maelezo waliyataja kwanza kuna kuipindisha aya. Allah amesema wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, wala kusema fihi tibyan kulli shay kama wao walivyotaja katika kitabu. Wa ya ajaban yad'i ilma kulli shay'in thumma huwa yajhal nas al-aya allati yastadillu biha ala ilmihi bikulli shay. Maajabu yaliyoje, anadai ana ujuzi wa ilmu, ana ujuzi wa kila kitu, kisha yeye anashindwa kujua, anajingikiwa na dondoo ya aya ambayo amestadili kwayo juu ya ilmu yake bikulli shay. Wa ana ushhidu billah anna aba Abdillah bari'u min hadha al-ifk, na mimi namshuhudisha Allah, huyu anasema Abu Abdillah huyu yuko mbali na uzushi huu, walakinahu kadhbu rafidha wa hamquhum fa'jab li hadha as-safa ma shi'ta an ta'jab, lakini huu wote ni uongo wa mashia na upumbavu wao. Staajabu juu ya upuzi huu vile utakavyo katika kustaajabu. Wala yafutuna an nulfita nadhara alqari alkarim, na haitupiti hapa kugeuza mtazamo wa msomaji mtukufu, ila anna arrafidha fi alwaqti alladhi tuthbitu fihi ilma kulli shay, kwamba hawa mashia katika wakati ambao wao wanathibitisha kwa maimamu wao elimu ya kila kitu, fa innahum yattahimuna Allah biljahli wa khafa ba'd al-umuri alayhi, basi wao wanamtuhumu Allah kwa ujinga na kufichikana baadhi ya mambo juu yake. Fayatra'u alayhi ilmu ma kana yajhal, wanasema panazuka tu juu yake Allah elimu ya kile ambacho alichokuwa Allah akitambui. Fayatra'u alayhi ilmu ma kana yajhal ta'ala an dhalika uluwan kabira. Wanasema kuna kitu kinachoitwa albada, hiyo ni itikadi alyahudiya, manake Mayahudi katika kule kufanya kwao tahrif, wao wanaamini kwamba kuna kudhihirikiwa kwa Allah, kuna jambo Allah amelitolea hukumu ambalo hakuwa analijua mwisho wake itakuwaje, kisha akambainikia juu ya lile jambo hakika wake. Kwa hiyo alyahudia almuharrifa hiya aljudhuru alula li shajarati arrafd, hawa Mayahudi ndio tawi la mwanzo la huu mti wa ushia.
Kama yaarifu almunsifun, kama wanavyotambua watu wenye uadilifu. Wa fi mas'alati albada yarwi sahibu alkafi an Ar-Rayyan ibn Salt qala sami'tu ar-Ridha yaqul, na katika masala ya kudhihirikiwa anasimulia mwenye kitabu cha Al-Kafi kutoka Ar-Rayyan ibn Salt anasema nimemsikia Ridha akisema ma ba'atha Allahu nabiyyan qat illa bitahrimi al-khamri wa an yuqirra lillahi bilbada, Allah hakumtuma mtume yoyote isipokuwa kuharamisha pombe halafu amthibitishie Allah katika jambo la albada, yani kwamba Allah kuna mambo hayajui yanamdhihirikia pale ambapo yanapotokezea mambo hayo, lakini hakuwa ana ilmu na mambo hayo kabla ya kutokea kwake. Fayu taqarrub yatlubuhu man yatlubuhu ma'a man hadhihi aqidatu. Sasa ni ukuruba upi anaotaka yule anaotaka pamoja na yule ambaye mwenye itikadi hii.